لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله حجة لنا لا حجة علينا رب العالمين.
Ametoa ombi hilo wakati aliposhiriki kumwombea dua muasisi almarhumu Mohamed Kaujore, hafla iliyofanyika katika makaburi ya Mwanakwerekwe wilaya ya Magharibi B Unguja. Amesema endapo serikali itaweka mfumo wa uandikaji wa vitabu vya historia ya viongozi na waasisi wa taifa, itapelekea vizazi vya sasa na vinavyokuja kuitambua vyema historia ya nchi yao.
Kuombea dua ni viongozi ambao wamefanya kazi kubwa sana na wametoa mchango mkubwa sana katika uongozi wa nchi hii. Kwa hivyo basi kuja kuwapa fatha haya matembezi ya kila mwaka kuja kuwaona na kuombea dua, ili tusisahau historia bado ibaki katika nchi yetu. Tuwarehemu wazee wetu tangulia mbele ya haki. Inaanza tarehe mosi na tarehe 7 tumalizia kwa kusoma hitma ya mzee wetu mzee Abdulrahman Karume pale Kisiwandui. Kwa hivyo hii shughuli tangu tarehe mosi imeanza kwa viongozi mbalimbali, na leo alhamdulillah tunabahatika kuja Mwanakwerekwe hapa ili kuzuru kaburi lake Mheshimiwa Mohamed Abdullah Kaujore na kumtakia dua na Mungu amfatishie kaburi lake na sisi kusema makosa yetu atupe husnul khatima. Kwa hivyo hasa ndio madhumuni ya shughuli ya leo hii ni kuendeleza kumbuka viongozi wetu ambao wametoa mchango mkubwa katika nchi hii.
Awali, Waziri wa Afya Zanzibar Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui akizungumza akiwa katika hafla ya kuwaombea dua muasisi huyo, amesema lengo la ziara hiyo ni kuwaombea dua viongozi waliotangulia mbele ya haki kwa lengo la kutambua mchango mkubwa uliotolewa na viongozi hao kwa taifa wakati wa uhai wao.
Muangalie na yeye kwa jicho hilo, japo hata kwa kupata bima ya afya, kwa sababu sasa hivi washakuwa wazee. Imagine mzee na yule ndo mama na wanawe, mkubwa ndo huyo hapa, mwingine amefariki, kwa hiyo kabaki peke yake mzee Mohamed mwenyewe yule pale, wanawe ndio aliochukua hilo jina, na huyo hapa bana pembeni, wote hao wajukuu, na wengine hawajaja kwa sababu ya mambo mengine huko mitaani. Kwa hiyo kimsingi zaidi lisije likaishia hapa tu kuomba dua, muwe mnafuatilia hawa wazee waliofika kama mnavyofuatilia wazee wengine, kina mama Fatuma Karume ndio walikuwa nao wenzao. Cha pili, naomba serikali ifanye historia, iweke historia, iandike historia ya wazee, kwa sababu wanakuja wajukuu hawajui nini kilichoendelea katika nchi hii. Wanaona tu serikali ya mapinduzi, mapinduzi maana yake nini, wanajua mapinduzi, lakini sisi tuliozaliwa kipindi hicho cha mapinduzi tunaelewa nini maana yake. Kwa hiyo historia muhimu, iwekwe historia kwa maandishi, kama kutoa vitabu na
Leila Hamisi, MiniTalkTz.